Rais TV. Jambo la kwanza tunakusihi, tunakuomba hebu subscribe kisha na comment na ushare na ulike. Hivyo hivyo mashallah, ili utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata vitu ambavyo vinajiri katika jamii ya Kiislamu. Bila shaka leo Ijumaa tatu, yaani pia hivyo hivyo tarehe za leo tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2025 majira takriban ya saa 3, tukiwa hapa katika ofisi kuu ya COMIBU nchini Burundi. Lengo na madhumuni tu ni utaratibu wa yani interview, tuseme interview kidogo katika wale watarajiwa ambao watakayefungishwa ndoa 100 kwa siku moja kwa mara moja. Allahu Akbar, ni neema kubwa sana. Tunaombea kheri ndugu zetu kutoka Tanzania, taasisi la Al-Hikma Foundation. Allah hafadhukum jami'an wa ra'akum ya rabbil alamin. Naam, alhamdulillah tumeshuhudia mengi hapa katika mashallah tumeona vijana mashallah watarajiwa, Allah walipe kheri, awajalie kheri katika ndoa zao, wadumu katika usalama na usalimini. Mimi ni ndugu yako kutoka hapa katika uwanja wa COMIBU, Abubakar, jina maarufu Haba Sauda. Endelea moja hadi tamati.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali zenu? Mimi naitwa Salum, huyu anaitwa Mpili, huyu anaitwa Abbas. Sisi ndio ujumbe kutoka Tanzania kwa ajili ya jambo hili la ndoa hapa Burundi, na tunashukuru mmefika, tunakukaribisheni, karibuni sana. Jambo la kwanza kabisa na la muhimu, mfahamu kwamba hii interview ambayo leo mnafanya sio interview ya kutafuta kazi. Haina vigezo vile vya interview ya kutafuta kazi, ulisoma wapi, una experience ya kazi kwa muda gani? Hapana. Hii ni interview ya kupata vitu vichache tu. Cha kwanza, taarifa zako wewe, taarifa za mchumba wako. Sawa sawa? Wewe kisha na yule ambaye unategemea kumuoa. Mbili, tunaangalia taarifa na ridhaa ya pande mbili, muwafaka. Isije kawa wewe unataka uoe lakini kule upande wa kule hawajakubali. Sawa sawa? Tatu, tunaangalia wewe uko tayari? Uko tayari? Nne, tunaangalia kwamba taratibu ulizotumia kuchumbia na utaratibu uliopangwa hapa wa fomu na mambo mengine yanayohusiana na hili yako sawa sawa. Kwa kazi yetu tunahakiki taarifa. Interview yetu tunahakiki taarifa. Hilo ndio kubwa. Usije ukasema sasa inakuwaje, nitahojiwa kuhusu nini, au utaulizwa kuhusu wewe, wazazi wako, wazazi wa yule binti unayemchumbia, basi. Sisi tunaelewana eh? Haya. Baada ya kusema hilo, nitoe taarifa chache. Mtanikumbusha nitakaposahau. Taarifa ya kwanza na ya muhimu sana ni hii. Ofa hii ya ndoa inawahusu wale watu ambao wao wenyewe walikuwa wameshachumbia kabla hata hiyo ofa kuja. Naeleweka? Wewe mwenyewe ulishachumbia, ulishafuata utaratibu, lakini ukakwama sehemu. Na wala jambo hili halimuhusu yule mtu ambaye ndo amesikia tu hiyo ofa afa ameenda kuchumbia. Hili jambo alikuwa halimfai huyo. Tunataka yule ambaye yeye mwenyewe alikuwa ashachumbia, alishafuatilia, ameshaenda kule ukweni kwa yule binti, na ameshafuata utaratibu, lakini akakosa mahari kwa sababu ni pesa nyingi ya pamoja. Sawa sawa? Naomba mnielewe vizuri. Aliyekosa pesa nyingi ya pamoja, tunakuja sisi tunasaidia, mahari ile inapatikana. Na sisi kama taasisi tutadhamini maeneo yafuatayo. Tutakusaidieni maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza, tutakulipia mahari ya binti yote. Tukikupitisha tu, ukipita, basi mahari yako tutalipa sisi. Pili, sisi tutakusaidia wewe ile sehemu ambako tutafungia ndoa, tutalipa sisi. Chakula itakayoliwa pale tutalipa sisi. Naeleweka? Tunatengeneza mashehe wanaokuja kufunga ndoa na kila kitu ni jukumu letu sisi. Wewe utafuti shekhe, hautafuti kiongozi, haualiki nani, hapana. Isipokuwa wewe utakuja na wale ambao sisi tutakwambia uje nao. Sawa sawa? Jambo moja la muhimu sana pia kujua ni hivi. Ambaye anafaulu interview yetu ni yule ambaye ana kazi Na anapata kipato cha kuweza kumlisha mke wake yeye mwenyewe. Narudia sehemu hii. Ili tukupe ofa, unatakiwa uwe na kazi yako mwenyewe unaifanya, iwe makenike, iwe ni driver, iwe ni nini, lakini awe mkulima sawa, lakini hiyo kazi wewe utaweza kumlisha mke wako baada ya kuoa. Hatuwezi kuiambia COMIBU au sisi kwamba sasa sisi tutakupa hela ya kula kuanzia leo naoa miezi 6 au mwaka ujao, haiwezekani. Jukumu la kumlisha mke wako ni la kwako, sawa sawa. Na kama huna pato linalotosheleza kumlisha mke wako, basi interview haikufai. Maana yake hujawa na uwezo wa kuoa. Man istataa minkum alba'ata falyatazawwaj. Albaa ni kwa njia mbili, uwe una uwezo wa kuishi na mke kimwili, lakini uwe una uwezo wa kumudu majukumu ya mke kimapato na fedha na matumizi, sawa sawa. Kwa hilo jambo lazima mlijue. Jambo jingine, atakayepita hapa, ndoa zetu ni tarehe 13 mwezi wa 7. Tarehe 13 mwezi wa 7.
Kwi 13 ukwezi kwindwi
Sawa sawa? Sawa. Baada
itariki 13.
ndoa yetu ni tarehe 13 mwezi wa 7. Eneo gani ndoa itafanyika mtaambiwa na tutawatangazia. Na aliyepita, yani tulimpitisha, tutampigia simu kila mmoja kumwambia tumekupitisha na ndoa zetu zitafanyika sehemu fulani, na utaratibu mwingine ni 1 2 3, mtaambiwa. Sawa sawa. Jambo jingine ni kwamba mwanaume uliyepitishwa unayeoa, nenda nunua kanzu nyeupe ya kwako mwenyewe. Nunua kanzu kwa ajili ya kuolea nyeupe, sawa sawa. Nunua viatu hata kama ni sandals, bila rangi yote ambayo ni rahisi kwako, rangi yote unaipenda. Kanzu na viatu. Sisi tutakuazima, sio kukupa. Tuelewane? Tutakuazima, sio kukupa. Tutakuazima kilemba, tutakuazima joho. Haya majoho tunasema tutakuazima kwa sababu yanatumika. Hii programu yetu sisi inafanyika. Kwa hiyo tukija huku mtavaa nyie, tukitoka huku tukirudi Tanzania watavaa wenzenu Tanzania mwishoni mwa mwezi wa 8 kwenye ndoa za kule. Yaani nyinyi mnatutangulia, nyinyi mtaanza kuoa, wenzenu wataoa baada yenu. Si inaeleweka? Kwa hiyo kanzu nunua. Kitu kingine tuseme ukweli na tutafanya tunachokiweza. Qur'ani inasema fattaqullaha mastata'tum. Sisi hatuna uwezo wa kulipa. Mmetupigia simu sana jana. Hatuwezi kulipia nauli zenu za daladala, nauli za kutoka mkoani kuja na kadhalika. Hilo ni jukumu lenu. Tunasema hivyo kwa sababu tunaamini ninyi mna pato lenu ambalo linatosheleza matumizi yenu madogo madogo. Pato hilo ndilo ninyi mlitumie kwa ajili ya gharama za nauli na vitu vingine. Na ni kwa sababu sisi tunachukua yale maeneo magumu. Sawa sawa, sisi tunabeba yale maeneo magumu, ninyi mnabeba yale maeneo ya kawaida. Sawa sawa, kama mahari yako ni 1,000,000, halafu sisi tunakwambia wewe tu nauli 20,000, tusaidizane, beba hapo na sisi tubebe huku pagumu. Sawa sawa. Nimesahau kitu?
Ikindi ni iki, birashoboka yuko ujya mugeni ushaka kurongora akasigara iwanyu ukaza wenyene wenyene na wali na bashahidi babiri. Ushaka kuza kusema na yeye aje, nta ngorane, mlete. Mmesikia? Unaweza ukasema hivi, maadama ni mbali, nauli ni nyingi, wewe utulete tu wali na mashahidi wawili basi. Ule mwanamke unaweza hata ukamwacha kule. Mmevisikia? Lakini ukitaka kuja naye si mbaya.
Naam.
Nilikuwa nauliza swali wakati shekhe alituambia wanaume tutakuja tunavaa kanzu nyeupe, vipi ikibidi tunasema tuje na wanawake wenyewe, vipi kimavazi?
Na ndio maana samahani kidogo mimi niwajibie.
Kesho baadaye.
Na ndio maana hilo halizungumzwi sana kwa sababu sisi hatuhitaji sana wanawake kwenye hili jambo. Kwa sababu hata Tanzania kwa wenzenu wanawake hawawagi kabisa. Watu wanakujaga tu ni kuoa, alafu baadaye kama kuna wengine watafanya huko kwao, khalas. Sherehe ile ya pamoja ikishafanyika ndio.
Ngoja tuseme jambo moja la muhimu na tuelewane, na mtauliza, mna haki ya kuuliza kila kitu. Jambo hili lina ugumu fulani. Maamuzi yake tutafanya na tutakwambieni.
Lakini ngoja tueleze ugumu na nyinyi muelewe. Iko hivi. Ninyi tunaambia mnunue kanzu. Kanzu nyeupe. Halafu tutakupeni vilemba vinafanana. Kanzu nyeupe wote mtafanana. Vilemba vyote itakuwa aina moja mtafanana. Majoho yote ni aina moja mtafanana. Sawa sawa? Tukisema na wake zenu watarajiwa waje, maana yake huyu mmoja ana nguo ya blue, mwingine ya kijani, mwingine nyeusi, mwingine njano, mwingine nyeupe. Mnaonaje hapo? Sivyo, itabidi muda huu tuanze kuandaa nguo za wanawake wote 100 na wao wafanane. Mnaona inawezekana? Kuna ugumu. Kwa hili jambo viongozi watalijadili, alafu wale waliopita tutakupigieni simu, tutakwambieni kwamba baada ya kujadiliana tumefikia uamuzi huu. Na huo uamuzi ni ili jambo hili lisiwe na uzito. Naomba mnielewe. Tunafanya jambo hili liwe jepesi, lipite. Ukianza hiki lazima, hiki lazima, litakwama. Lakini unapunguza baadhi ya vitu, unafuata vile vya rahisi, jambo linapita salama. Hilo lazima mtuelewe.
Shehe, tukaanze.
Si tumeelewana? Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ya muhimu. Naomba mwenye swali aulize, baada ya kuuliza tujibiane ili tukaanze interview. Ndiyo kaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi swali ninalo, mi na swali kuhusu eneo nilipotoka. Nimetokea msikiti wa Ruyigi na naona muda wa leo, maana usiku ukiingia kingali huku, maana sina hata hela hata shilingi moja. Nilikuwa nataka niwapigie simu huko nisikie kwamba watanipatia tiketi ili nirudi nyumbani interview ikishaisha. Sijui katika hilo swali langu kwamba naweza nikatangulia ili nirudi nyumbani mapema.
Hamna shida.
Nyinyi wa umbali wa Ruyigi.
Naam, inshallah.
Sheikh, hata bila kumulizia inasikilizika nani.
Samani. Haya, la kwanza kabisa, kwa idadi ya tunaowaona hapa, tunaamini interview yetu saa 6 itakuwa tushamaliza na mtakuwa huru kuondoka. Na anayemaliza, ukimaliza ukiambiwa ruhusa, unaondoka unaenda nyumbani. Jibu utapigiwa simu. Kwa hiyo ukimaliza tu kutoka humu ndani ya chumba hiki unaenda nyumbani. Sawa sawa? Hilo ni jambo la muhimu. Lazima tufanye jambo. Tunarudia. Tunajitahidi kwa kila namna. Kila jambo liwe jepesi. Kila jambo kuanzia leo mpaka siku ile, kila jambo liwe jepesi. Sawa sawa? Hilo mlizingatie. Kuna swali jingine?
Umetuambia tarehe 13 za mwezi wa 7. Sasa njoo kwenye mkutano utakusanyika.
Tukaanze maswali tutakamilisha Sheikh. Liwe la mwisho.
Sasa itakuwa ni saa ngapi?
Tarehe 13. Haya. Wale watakaopita tukiwapigia simu tutawaambia kila kitu.
Na ndio maana namba za simu utakazozitoa hakikisha ziwe zinapatikana kuanzia hivi sasa, simu isikosi moto.
Kila kitu. Hilo ndio la muhimu na kila kitu utaambiwa. Na sisi narudia, kila kitu tunakifanya kiwe rahisi. Tunawashukuru. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.